Wengi tunajifunza nguvu tano, karama tano, karama tano, lakini karama tano ni nguvu tano ambazo ziko ndani ya mtu. Narudia kukuambia, wazazi wetu wengi wa kiroho wametufundisha about five characters. Hizi karama tano, karama tano ni nguvu tano za Mungu kwa wanadamu ambazo mwanadamu akizitumia vizuri hizi nguvu tano anaenda mbali. Sasa wametuzuia kutokuzijua hizi nguvu tano tulizonazo. Nguvu ya kwanza ni utume. Hii nguvu ya kwanza ya utume ni nguvu gani? Nguvu ya pili ni unabii. Nabii anatembea na mamlaka gani? Nguvu ya tatu ni uinjilisi. Mwinjilisi anatembea na nguvu gani? Nguvu ya nne ni uchungaji. Umenielewa vizuri? Nguvu ya tano ni ualimu. Umenielewa vizuri? Sasa nataka nikuambie kitu. Kwa nini umeambiwa karama tano, alafu hizi karama tano watu wanazielekeza kwenye masomo tu? Hizi karama tano sio masomo. Eti mimi nimeitwa kuwa nabii. Sikiliza, ni kweli umeitwa kuwa nabii, lakini nguvu ulionayo unatumia nguvu gani? Umeitwa kuwa mtume, ila unatumia nguvu gani ya kitume? Umeitwa kuwa mwinjilisti, unatumia nguvu gani ya uinjilisti? Umeitwa kuwa mwalimu, unatumia nguvu gani ya ualimu? Una mamlaka yako. Ni kama mtu kwenye ukoo wao, yaani kuna mtu akilia mvua inanyesha, kuna mtu akikasirika vitu vinaharibika. Sijui unanielewa. Kuna mtu akihuzunika tu mambo hayaendi. Sasa huu ni mfano wa hizi nguvu tano. Una mamlaka ya nguvu tano au nguvu tatu au nguvu mbili. Tafuta namna ya nguvu yako, usikomae kuomba tu, tafuta nguvu yako. Wewe unatumia nguvu gani? Wewe unatumia nguvu gani? Haleluya, amen. Ubarikiwe na Yesu akubariki. Nitarejea siku nyingine nikiwa nimekaa vizuri kwa ajili ya kuelekeza tena.